Alikupea 83% ya total vote za Mount Kenya. Sasa hii umeanza kumpeleka hivi hivi na unatumia magunsu wa bunge kama Mwangi Kiunjuri, shetani ashindwe, the same guy mwenye Uhuru Kenyatta aliona hawezi kuwa kwa kabineti yake akamvuta. Uhuru Kenyatta hakuangalia ukabila, na kama kuna mtu angevutwa katika hiyo cabinet ni Mwangi Kiunjuri, juu ni Mkikuyu kama Uhuru Kenyatta. Lakini Uhuru Kenyatta aliona huyu jamaa na ushenzi, mfisadi na si kiongozi. Ati saa hii Kiunjuri na chama yake iko na wabunge wawili and kona guts za kulecture a whole deputy president of the Republic of Kenya.
Hey.
Kiongozi wetu wa Mount Kenya Rigathi Gachagua anatakiwa na kijana alikuwa MCA, kijana amempeleka anaitwa Amombi pale Mathira.
Kiongozi wenu ni Uhuru bana, mlikataa tu Uhuru lakini
Wacha huyu jamaa aongee bwana.
Lakini mimi nasema hivi, ile uchungu tuko nayo, hatuna uchungu watu wa Luo Nyanza kuingia katika serikali.
Wajinga hao jamaa.
Lakini sasa hivi najiuliza hivi, huyu mzee anaitwa Raila Amolo Odinga, si tulimpea kura willingly, wenye walimpea na jamii yake, akatoa watu maandamano, akaambiwa ameibiwa, akakuja akatuambia huyu si the president.
Ai.
Mimi hata nakumbuka wakati mazishi ya bibi ya Kimathi, wakati president aliitwa hivi William Samoei Ruto, Raila Odinga hakusimama kumpea respect kama president. Na mimi nikaona yes, huyu ni kiongozi wetu, ameibiwa kura. Ati sahi the same man juu ya self interest ya kuwa AU amesahau na kila kitu alifanyia watu wa jamii yake, amewaingiza kwa siasa ama ameingiza katika serikali. Nataka niwaambie hivi watu wetu wa Nyanza, hii inclusivity ni mzuri, lakini kitu
Sema wewe, sio tu. Wacha kusema tu, sema wewe.
moja sahii ile shida iko katika hii serikali ni kubwa sana. Watu wetu wa Mount Kenya tuliingia handshake na huyu mzee, tukaambiwa Uhuru Kenyatta ameharibu serikali, Rigathi Gachagua alikuwa hapo, lakini pia yeye ameomba msamaha. Ati saa hii Raila ameingia katika serikali, tunasikia ni broad based inclusivity, ati hatutaki ukabila, wakati sisi wenyewe tumebomoa hata tukabomoa hadi chama yetu. Saa hii mmefunika hii mambo. Raila akienda pale, nataka niwaambie hivi, kama kutakuwa na haste ama haste after this government, mtashangaa. Saa hii hakuna capitation.
One minute.
Saa hii hakuna capitation ya shule. Capitation tunatumia last term. Walimu wako katika migomo. Bei nayo imeenda hivi ya maisha, cost of living imepanda juu. Lakini saa hii mko na ile gati ya kushangilia tuko katika government. Hebu jiulize saa hii kama uko na mtoto unapeleka university, amewekwa katika badi mbaya, wewe utaweza kugharimu fees ya university? So nataka kuambia watu wetu wa Nyanza, tusibomoe Azimio ama tubomoe opposition kwa sababu ya interest ya Raila Amolo Odinga. Huyu mtu ako peke yake.
Bwana, wacha huyu jamaa aongee bwana.
Interest ya baba ya AU ndio itaharibu hii.
Ukipenda Raila, chukua Raila Amolo Odinga picha yako wewe uweke chini ubudu.
Hii ndio kitu itafanya hii Kenya tubomoe.
Kama hapa. Ani pesa machalo hiyo.
Raila Amolo Odinga, interest yako iwezi kuwa juu kushinda Wakenya 54,000.
Omosh wuo bwana, ng'ano wacho ang'o?
William Samoei Ruto, nataka nikimalizia niseme hivi.
Ane makuro dhi wang'u, ane madhi wang'u in makuro bani donjo.
Nataka nikimalizia niseme hivi. Sisi tushikane kama Wakenya.
Mana kinyalo wero kiwero ute kamera.
Tukishashikana kama Wakenya, tuchallenge hii serikali through voting out.
Sawa.
Lakini hata sasa ukikuja tuambia pia kwa katika government, sijui nani yako kama hatutasaidika. So mimi nasema hivi, nikimalizia, na tuache makelele mingi bana.
Bwana uko sawa, ongea.
Kama wewe ni mtu wa Nyanza, kama ni mtu wa Nyanza na uko katika serikali na una feel, ingia serikali, lakini uache kutuambia interest za mtu mmoja ndizo zitagharimu maisha ya kila mwananchi wa Kenya. Asante sana.
Haya, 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 Mr. Ken.